Tuanze kutazama mjadala wetu huu ambao tuko nao kwa siku ya leo kuhusiana na ukatili wa watoto mitandaoni. Pengine mtu anapozungumza kuhusiana na ukatili wa watoto mitandaoni, anazungumzia kitu gani? Lakini pia ni viashiria ni vipi ambavyo mtoto ama mzazi mlezi akifanya anakuwa amemfanyia mtoto ukatili kwa mtandaoni?
Kama tu muktadha ulivyokaa, ukatili wa watoto mitandaoni ni aina ya unyanyasaji au udhalilishaji ambao hutokea katika mazingira ya kimtandao, au ukatili au unyanyasaji ambao hutokea wakati wa matumizi ya teknolojia za kidijitali. Kwa mfano mitandao ya kijamii, ujumbe mfupi, barua pepe na majukwaa mengine ya kimtandao. Mathalan tunaweza tukatolea mfano mtoto kuona labda pornografia au vile picha za ngono katika mitandao moja kwa moja inaweza nikawa ni sample au ni mfano hai wa aina ya unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu si vitu ambavyo yuko tayari kuvipokea, lakini kutokana na matumizi ya mtandao amekutana navyo. Au mathalan tumekuwa tukisikia cases nyingi sana siku hizi. Kwa mfano unaweza ukakuta kuna matukio ambayo anafanyiwa mtoto, labda video zinakuwa recorded, mtoto anapigwa labda au anakemewa na mzazi wake kulingana na tabia ambayo si rafiki, na zile clips zinakuwa zinatumwa mitandaoni. Zikitumwa mitandaoni zinaenda viral. Kwa unakuta kwa namna moja au nyingine, kadri zinavyozidi kuonekana na watu, yule mtoto anakuwa ananyanyasika, na ile picha inakuwa sio nzuri hata kwa jamii. Kwa hiyo kwa picha fupi kabisa ni kwamba ukatili wa watoto mitandaoni ni aina ya unyanyasaji na udhalilishaji ambao hutokea kupitia mitandao ya kidijitali.
Naam, tutazame ni unadhani ni nini chanzo ama sababu za uwepo wa ukatili mitandaoni kwa katika nyakati hizi ambazo ukuaji wa teknolojia pia nao umekuwa ni mkubwa?
Kwanza kabisa tu labda ningependa tu kwa ufupi nielezee hali ya ukatili wa watoto mitandaoni katika ndani ya Tanzania na kidunia kwa ujumla iko namna gani kwa mujibu wa tafiti mbalimbali ambazo zimekwisha kufanyika. Kwa mfano kuna tafiti moja iliwahi kufanywa na daktari mmoja anaitwa Ezron Onditi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambao utafiti huo ulionyesha kuwa 4% ya watoto wenye umri kati ya miaka 12 hadi 17 hufanyiwa ukatili wa mitandao. Kwa mfano ukatili wa kingono. Kumekuwa na video nyingi sana au picha nyingi sana za watoto chini ya umri wa miaka 18 ambazo zimekuwa zikienda viral kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sote tumekuwa mashuhuda. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, utakutana na maudhui ambayo yanahusisha watoto wengi wa chini ya umri wa miaka 18, aidha wakitangaza biashara za kingono au wakihusika moja kwa moja na biashara hizi za ngono. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni tatizo ambalo linazidi kukua kadri siku zinazidi kwenda. Lakini nikirudi sasa kwenye swali lako la msingi ambapo umeuliza kwamba ni sababu zipi ambazo zinapelekea ukatili dhidi ya watoto mitandaoni, sababu kubwa nafikiria ni maendeleo ya teknolojia. Tumeona kwamba teknolojia, hasa teknolojia ya habari na mawasiliano, inapozidi kukua inapelekea urahisi wa upatikanaji wa huduma za kimtandao. Kunapokuwepo na urahisi wa upatikanaji wa huduma za kimtandao, unatengeneza mazingira rafiki ya kutokea kwa ukatili au unyanyasaji kwa watoto mitandaoni, kwa sababu hii mitandao ya kijamii inatumika kama platform ya kueneza huu ukatili wa dhidi ya watoto mitandaoni. Lakini sababu nyingine pia uelewa duni wa watoto, wazazi na jamii juu ya ukatili dhidi ya watoto mitandaoni, kwamba dhana hii ya ukatili wa watoto mitandaoni bado si dhana inayoeleweka vema katika jamii yetu ya Kitanzania. Bado wazazi, jamii na hata watoto wenyewe hawana elimu sahihi ya namna nzuri ya kuitumia mitandao na kujiepusha na ukatili ambao unaweza kufanyika kupitia katika mitandao. Lakini pia udhibiti duni wa wazazi au walezi. Walezi au wazazi hawako karibu na watoto wao kuangalia ni namna gani watoto wanatumia hii mitandao. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo inapelekea kwamba kunakuwa na mianya ya watoto kuathirika na yale mambo yanayoendelea mitandaoni, ambao mwisho wa siku baadaye akija kutafsirika anakuja kutafsiriwa kama ukatili wa watoto mitandaoni.
Lakini pia sababu ya nne ni uwepo wa maudhui yasiyofaa mitandaoni. Sote tumekuwa mashuhuda kwamba ukipitia pitia mitandaoni au kwenye hizi digital platforms unaweza ukaona ni kwa kiasi gani kuna maudhui ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza yakawa yanawanyanyasa watoto kihisia na hata kitabia, kwa sababu kuna maudhui ambayo hayaendani na umri wa watoto, maudhui ambayo sio rafiki kwa umri wa watoto. Let's say ukijaribu tu kupita kwenye platforms tofauti tofauti, utaangalia zile contents ambazo zinakuwa posted, ikibahatika mtoto kaziona, zinaweza zikamwachia athari ya muda mrefu sana, kwa sababu si rafiki kwake kwa umri aliokuwa nao. Kwa hiyo uwepo wa maudhui yasiyofaa mitandaoni nao ni sababu mojawapo ambayo inaweza ikapelekea unyanyasaji dhidi ya watoto mitandaoni. Lakini jambo jingine nalofikiria kwamba linaweza ikapelekea unyanyasaji au ukatili dhidi ya watoto mitandaoni ni swala la peer pressure au msukumo wa makundi rika. Tunafahamu kwamba watoto wanapozidi kukua wanajichanganya na makundi ya rika lao, na tumekuwa tukishuhudia kwamba most of the digital contents ambazo wanazitazama watoto wa rika fulani zinaweza zikawa ni sababu ya wao kufanyiwa vitendo vya kikatili. Tumekuwa tukisikia cases mbalimbali kwa vyombo vya habari, labda watoto wamelawitiana, mtoto kambaka mtoto, lakini mwisho wa siku unajiuliza kwamba mtoto hivi vitu kujifunza kutoka wapi? Ukijaribu kufuatilia kwa kina, ukaenda ndani zaidi, unaweza kuja kugundua kwamba vyanzo vya hayo mambo ni kupitia kwenye hizi digital platforms au mitandao, ambao baadaye watoto akishaviona kwenye mitandao anakuja kuvitafsiri katika mazingira halisi, na mwisho wa siku unakuta mtoto ameangukia katika kufanya vitendo ambavyo jamii inabaki kushangaa kwamba imekuwa namna gani mpaka imetokea vitendo vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla nafikiria kwamba maendeleo ya teknolojia, uelewa duni wa watoto, wazazi na jamii kwa ujumla, lakini udhibiti duni wa wazazi na walezi, lakini uwepo wa maudhui yasiyofaa mitandaoni na peer pressure au msukumo wa makundi rika ni moja kati ya sababu ambazo zinaweza kupelekea ukatili dhidi ya watoto mitandaoni.
Na Mr. Eric, kwenye ukatili huu ambao tunauzungumza ni unahusisha ni mitandao.
Yes.
Lakini ni tofauti na ukatili mwingine ambao unakuta mzazi ama mlezi anampiga mtoto, anamnyanyasa kinamna, inahusisha labda ni madhara yake labda unayaona kimwili. Pengine ukatili huu wa mitandaoni una madhara yapi kwa mtoto, ili hali anachofanyiwa ni mtandaoni, haimuhusishi yeye moja kwa moja na mwili wake kuathirika?
Ni dhana pana kidogo. Huu ukatili unaofanyika mitandaoni unaweza ukafanyika mitandaoni, lakini mwisho wa siku ukaja ukatafsirika katika mazingira ya kawaida kwa mtu binafsi. Let's say kwa mfano labda mtoto kaona pornographic content au video za ngono kwenye mtandao. Huo ni ukatili kwake, kwa sababu moja kwa moja si kitu ambacho ni maudhui yaliyolengwa kwake kwa umri wake, lakini maybe kwa bahati mbaya akakiona. Sasa tujiulize tu kwamba katika muktadha huu kaona pornographic content, hizi pornographic content zitakuwa na athari gani kwake, au zitakuwa zinatafsirika kama ukatili kwa mtoto kwa namna gani? Zinatafsirika kama ukatili kwa mtoto kwa namna hii kwamba mtoto tayari amekwisha kuona pornographic content au video za ngono, lakini mwisho wa siku zile video za ngono zinakaa katika kichwa chake, na yeye atatamani kwamba niliona wanafanya moja mbili tatu, na yeye atatamani kuzitafsiri katika uhalisia wake. Hapo sasa moja kwa moja tunasema kwamba mtoto ameshadumbukia katika dingo la kufanyiwa ukatili, au mtandao umekuwa chanzo cha mtoto kuingia katika tempt ya kuathirika kulingana na kile kitu alichokiona. Ndio maana nimekupa mfano hai mwanzo kwamba kumekuwa na cases nyingi sana za watoto. Unasikia mtoto kamlawiti mtoto mwenzake, mtoto kambaka mtoto mwenzake. Ukifuatilia sources ni hizi contents ambazo zinakuwa viral kwenye digital platforms ambazo mwisho wa siku zinampelekea mtoto kuangukia katika tabia hizo zisizofaa, na mwisho wa siku kuzitafsiri zinatafsirika kama ukatili wa watoto mitandaoni. Kwa hiyo source ni mtandao, lakini mwisho wa siku huu mtandao unakuja kwa vitu vingi ambavyo vikija kutafsirika katika mazingira ya kawaida tunautafsiri kama ni ukatili wa watoto mitandaoni.
Naam, tutazame sasa, mapambano yamekuwa ni mengi sana kuhakikisha kwamba mtoto anabaki kuwa salama, lakini sehemu ambapo pia panasemekana sio sehemu salama pia ni mitandaoni.
Yes.
Pengine kwa Kwa kuweza kuhitimisha kabisa kwamba ni nini kifanyike ili kusudi tumlinde mtoto dhidi ya ukatili huu ambao unafanyika mitandaoni.
Kuhusu nini kifanyike, ninaweza nikashauri mambo mawili. Kwanza kwa wazazi. Wazazi wanatakiwa kuzungumza na watoto wao kuhusiana na faida na hasara za matumizi ya mitandao. Kwamba mtoto mzazi akitumia nafasi yake kumwelimisha mtoto wake kuhusiana na faida na hasara zinazopatikana katika mitandao, kwa namna moja atatengeneza uelewa kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto atakuwa na ile awareness au ule uelewa namna ya kujilinda na ukatili ambao unaweza kutokea mitandaoni. Kwa hiyo mzazi ana jukumu kwa nafasi yake kumjenga mtoto wake kwa kumpa uelewa wa namna bora ya kutumia mitandao na namna bora ya kujiepusha na ukatili ambao unaweza kutokea katika mitandao. Lakini pia kwa wazazi hapo wanatakiwa kutenga muda wa kufuatilia namna watoto wanavyotumia mitandao yao, kwa sababu wazazi wamekuwa wakijisahau sana. Wanawaruhusu watoto kushiriki mitandaoni kwenye digital platforms hizi bila kufuatilia kwamba watoto wanafanya nini kule. Lakini mwisho wa siku mtoto asipokuwa monitored na akawa hajajengwa vizuri, kupewa elimu ya hasara zinazoweza kupatikana mitandaoni, anaweza akatumia zile digital platforms na akajikuta mwisho wa siku ameanguka kufanyia vitendo vya kikatili, kwa sababu mitandaoni kuna watu wengi. Utakuta mtoto wa miaka 18, mtoto wa kike akajikuta anashawishiwa na watu mitandaoni, na mwisho wa siku akakuta anatumika hata kimwili. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba tayari tukio limetokea mtandaoni, lakini mtoto amekuja kulitafsiri katika mazingira ya kawaida, unakuta kwamba amekuja kuangukia katika vitendo ambavyo baadaye tukija kuvizungumza tutavizungumza kama ukatili kulingana na makosa ya kimtandao. Kwa hiyo kama mzazi anatakiwa atenge muda wa kufuatilia au kujua kwamba watoto wake wanaitumia vipi hii mitandao, kuangalia je, content wanazozitazama ni sahihi? Je, kuna viashiria vyovyote vya ukatili ambavyo vinatokana na wao kufuatilia zile contents ambazo zinaendelea kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Lakini pia upande wa pili, tuitazame jamii na serikali kwa ujumla. Serikali na jamii wanatakiwa kutoa elimu ya matumizi salama ya kimtandao mashuleni, kwenye jamii, na hata viongozi wa dini pia wana nafasi kwenye nyumba za ibada kuelimisha jamii juu ya haya matukio ya kikatili kwa watoto wanaweza kutokea mtandaoni. Ukiwa na maana kwamba endapo jamii itakuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na vitu hivi, kwa namna moja au nyingine tutapunguza sana ya matukio ya kikatili yanayosababishwa na matumizi ya mitandao. Lakini jambo la pili, kwa upande wa serikali, unapaswa kuimarisha sheria zinazohusu makosa ya uhalifu wa kimtandao dhidi ya watoto. Hapa kwa kweli nipende kuchukua nafasi hii kuisifu serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa sababu kupitia ile sheria yake ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 kwa kweli imeonyesha njia namna ya kudili na watu ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kutumia nafasi zao ndani ya mitandao kuweza kusababisha vitendo vya kikatili, si tu kwa watoto bali kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ni kikubwa zaidi ni kwamba kama jamii ina nafasi yake ya kupambana na ukatili unaweza kutokea mitandaoni, lakini pia hata wazazi kwa ngazi ya familia wanao nafasi pia ya kuzuia au kutoa mwelekeo wa namna gani ambavyo wanaweza wakaepusha watoto wao dhidi ya makosa yanayoweza kufanyika, dhidi ya ukatili ambao unaweza kutokea kulingana na changamoto za kimtandao.